Imeelezwa kuwa vitendo vya ukatili hasa kwa watoto vinaendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali nchini, suala linalohitaji nguvu zaidi katika kukemea. Kauli hiyo imetolewa na wadau mbalimbali wanaojishughulisha na masuala ya kijamii, huku ikiwa ni katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto na kina mama. Akiongea katika kongamano maalum lenye lengo la kutoa elimu kwa jamii juu ya vitendo vya ukatili vinavyoendelea sasa, afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya wilaya Singida DC Ridhiwan Omar amesema kuwa hali ni mbaya sana kwa sasa kutokana na vitendo vya ukatili.
Wenzetu kutoka msaada wa kisheria Paralegal na wale waliofanya igizo na shairi wamezungumza mengi. Hali ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto na wanawake kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Singida ni mbaya. Kwa kipindi cha kuanzia Januari mpaka Novemba 6, takriban matukio 500 ya ukatili wa kijinsia yameripotiwa. Miongoni mwao au mengi, mengi kati ya matukio hayo ni kwa watoto chini ya umri wa miaka 18. Sisi tulikuwepo hapa ndo tunaongoza kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Na kwa takwimu zinaonyesha siku hizi kumekuwa na ongezeko la matukio ya ulawiti. Ongezeko la matukio ya ulawiti. Sasa nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zetu wa shirika la CIP watusaidie kuona ulawiti limekuwa ni janga kwenye halmashauri yetu ya Singida.
Kaimu mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la CAP Community Initiative Promotion lenye makazi yake mjini Singida, Violet Chaku, amesema kuwa vitendo vya ukatili hasa kwa watoto wa shule vinazidi kuongezeka kila kukicha.
Leo tulikuwa na kikao kizuri sana na watoto, lakini pia na maafisa mbalimbali wa serikali. Tulikuwa na watu kutoka ustawi wa jamii. Tumesikiliza mpaka sasa kesi ambazo zimeripotiwa ni kesi zaidi ya 500 za ambazo hizo ni kesi ambazo zimeripotiwa, kesi zaidi ya 500, lakini pia tuna kesi kwenye kesi hizo 500, kesi zaidi ya 300 ni kesi ambazo zinawahusu wanawake. Kesi 160 ni watu wa umri wa chini ya miaka 18 ambao sisi tuna group kama ni watoto. Lakini kwenye kesi hizo hizo tumeona kwamba kuna kesi 30 za ulawiti. Sasa ukiangalia unaona kwamba hizi ni kesi ambazo zimeripotiwa, lakini kuna kesi nyingi ambazo hazijaripotiwa. Kwa hiyo unaona kwamba tunaelekea kubaya, bado mwelekeo ni mbaya, mwelekeo sio mzuri. Kwa hiyo jamii haijafanya sehemu yake ya kutosha. Sisi kama taasisi pia bado hatujafanya sehemu yetu ya kutosha. Kwa hiyo ni muda sasa mwafaka wa kuungana kwa pamoja, kuleta nguvu za pamoja, kushirikiana kuona tunatokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake, kwa watoto, lakini pia kwa wanaume. Kumekuwa kuna vilio vingi sana sasa hivi hasa mashuleni kuhusiana na masuala ya ulawiti. Watoto wetu wanapotea, watoto wetu wanaangamia kwenye masuala ya ulawiti. Kwa hiyo ni kesi ambazo zimekuwa zikionekana mara kwa mara, yani zikiripotiwa mara kwa mara. Lakini kuna kesi nyingi ambazo tunaamini bado hazijaripotiwa vya kutosha. Kwa hiyo tunahitaji kuleta uchechemuzi hasa mashuleni, na hata kama leo ukiona tulikuwa na wanafunzi kutoka shule zote za kata ya Ilongero. Hii yote ni kuleta uchechemuzi kwa wanafunzi, lakini kwa sababu ni kundi ambalo ni waathirika pia, waelewe haki zao, waelewe nini maana ukatili wa kijinsia, waone namna gani wanaweza wakasaidia kuweza kuziripotia, lakini kuweza kutokomeza.
Akizungumzia juu ya faida ya kongamano maalum lililofanyika katika mji mdogo wa Ilongero, kaimu afisa elimu wa kata ya Ilongero Arifa Paul amesema kuwa bado elimu zaidi inahitajika kwa jamii hasa wilayani humo, huku akitoa pongezi kwa wadau mbalimbali wanaojitokeza kutoa elimu kwa jamii likiwemo shirika.
Kwa hiyo nimefurahi na namna ambavyo mkutano ulivyokuwa, namna ambavyo wametoa elimu yao kwa watoto wetu, lakini pia watoto namna ambavyo wameshiriki vizuri, wameshiriki vema kuhusiana na jambo hili. Kikweli elimu hii imewafaa na itoshe kusema kwa kweli wataendelea kuelimisha na wenzio ili waweze kufanikiwa katika kuhakikisha wanapambana na masuala ya kijinsia. Mimi naliomba shirika na wadau mbalimbali waweze kuwaunga mkono, na hususan katika wilaya yetu hii ya Singida vijijini. Niombe muendelee kutoa elimu hii ili tuweze kuwa na taifa ambalo kiukweli ni taifa ambalo linaheshimu mila na desturi ya kila mmoja mmoja. Na Na nyongeza niweze kusema tu kwamba mkurugenzi ni muombe tu azidi kuwa na ubunifu ili aweze kuhakikisha kwamba anapata vyanzo mbalimbali vya watoto ambao wanaelemewa katika mazingira ambayo wanaishi.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.